Tunashukuru sana vile koti jana iliamua. Na Natembeya ni kijana yetu, si ndio? Si ni kijana yetu? Si ni Mluhya kama sisi? Sasa sisi tumekubali na tutatembea na watembea mpaka mwisho. Kama sisi Natembeya ni nani? Sisi tumeamua tutawaunga mkono tuende mbele. Hatutaki viongozi wengine ambao ni wakora, kwa sababu sisi tumeumia sana kwa hii serikali ambayo watu wetu wako na hatusaidiki. Sasa tumesema Natembeya na sisi, si ndio?
Na siku ya leo mimi kama mwananchi wa Bungoma nina furaha kubwa tena zaidi kukuja hapa siku ya leo nina kudhulumu EACC kwa kuja kudeal na viongozi wote ambao tunapenda. Sisi tumeamua kwamba Natembeya na Sifuna ni viongozi wote ambao wanafanya kazi na tumeona kazi yao kwa ground. Tumeona kazi ya Natembeya kwa ground ama sio? Tumeona kazi ya Sifuna kwa ground ama sio? Sasa mtu yeyote ambaye atacheza na kiongozi wetu mwenye anafanya kazi, mwenye mwananchi tunamtambua hapa Western, tunasema ni one term. One term.
Yale koti yaliamua Nairobi ilifanya poa sana. Na najua Kenya ikiwa na wenye haki, watendekazi wa serikali wa courts wakiwa hiyo bila ufisadi, Kenya yetu itakwenda mpaka Singapore. Na kama ufisadi bado iko, nawaambia kama ufisadi bado
Sisi kwa niaba ya bunge la mwananchi hapa Bungoma tunataka kuambia serikali ya William Ruto na timu yake, watu wa 2032 wasituletee lumbuchu katika hii mwaka ya 2027. Mimi nataka kuambia Ruto aweze kutumia power yake ya executive, asiweze kutumia power yake akiota ma EACC ati wakuja kunyanyasa watu ya Bungoma. Koti ikuwe independent, parliament ikuwe independent na executive ikuwe independent. Sasa mimi nataka kuambia ndugu zetu wa EACC, mkitaka muheshimiwe, msitumiwe. Tuko tunakaribia kura, na kama mtatumiwa na William Ruto, wewe kama ulikuja hapa kuserve William Ruto, enda Sugoi yuko kwa boma yake. Na kama ulikuja kutumikia wananchi, tutakubali ubaki hapa. Kuna maofisa wachache wenye wanataka kutumiwa na William Ruto. Wameanza sasa kuvamia police station wakiiba mabunduki zenye watatumia vibaya ili waseme opposition ndio inatumia. Wanapiga watu wa opposition marisasi ili sisi tuseme ya kwamba opposition ndio wamekuwa na bunduki. Kama saa hii wamevamia police station, wamechukua bunduki, lakini hakuna mwenye ameshikwa. Hiyo ni gunzi yenye inatembea na serikali.